Jina naitwa Paulina Mhaza, mtoto wa mama hapa kutokea Gotikani. Ninamshukuru Mungu kupitia ibada ya Jumapili. Kazi zangu kabisa zilikuwa zimefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kaka mmoja alikuja kuniomba chenchi, akaniomba, "Dada, naomba hiyo chenchi." Nilikuwa na 200 mbili moja na 500 moja. Nikamwambia naomba chenchi cha shilingi ngapi? Akasema naomba 2,000. Nikamwambia haitoshi, nisaidie sasa hata hiyo chenchi 200 mbili na hiyo 500 nisaidie. Nikawa nimempa hiyo 1,000. Kwanzia kwa hiyo siku niliguza, siku ya pili hakuna kabisa hata mteja hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo ukawa unaona tu kama jinsi wateja wanapita.
Yaani hamna kabisa, kila sehemu ninapopita, hata simu kupigia wengine walikuwa wananipigia simu, hamna kabisa hata mteja mmoja.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nikakaa hapo nikadhani labda ni hali ya kawaida, ila sasa usiku ukiwa umelala kitandani, sisimizi zimejaa upande mmoja nyingi kabisa kama siafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikadhani hii sisimizi zinatoka wapi, na wakati ni kiangazi, sisimizi nyingi tena nyingi kabisa, upande mmoja kama zimejaa kabisa kama siafu nyingi. Ila namshukuru Mungu kupitia ibada ya Jumapili sikukuta tena sisimizi na kazi zangu zilifungulia mkono wangu huu. Wakati baba anatupa kalamu, mkono huu ulipata maumivu makali kweli, uliwaka
Wakati unachukua ile kalamu,
Nilisikia maumivu makali mpaka mabegani, huu vitu vinatembea, na nikatamani kuitupa hiyo kalamu, ila kuitupa siwezi. Ila sasa nimeing'ang'ania, ila mkono unauma maumivu makali sana. Kuanzia hapo mkono wangu umefunguliwa na kazi zangu zinaendelea vizuri. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Ah, makofi kwa ajili.